Naitwa Steven Nchimbi, nipo Ruvuma katika chanzo hiki cha Mto Ruvu, wilaya ya Songea, ndipo mlima ulipo wa Matogoro ambapo ndo chanzo hiki kinapatikana. Endelea kufuatana nasi kwa matukio mbalimbali, usisahau kusubscribe. Mtazamaji, hapa nipo maeneo ambao ndo kuna chanzo cha Mto Ruvuma na chanzo ndo hiki hapa kama unavyoona nyuma yangu, ingawa ukienda maeneo mengine utakuta maji yanatiririka sana, maji ni mengi sana, lakini chanzo cha Mto Ruvuma ndo hiki hapa kama unavyotazama. Lakini mbele yangu ninaye mheshimiwa hapa atajitambulisha na kisha kutuelezea zaidi juu ya chanzo hiki. Habari yako,
Habari ni salama kabisa.
unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alfred Kandonga, ni afisa utalii kutoka katika ofisi ya mkoa.
Bwana, tuelezee chanzo cha hiki chanzo ambacho kipo nyuma yetu hapa Mto Ruvuma, ilikuwaje?
Chanzo hiki kwanza kinapatikana katika safu za milima ya Matogoro ambazo zipo katika mkoa wa Ruvuma katika mji wa Songea. Safu hizi ni kubwa kidogo na zina uoto asilia pamoja na uoto wa miti ya kupandwa, lakini chanzo halisi cha mto Ruvuma ni chanzo kilichotokana na uwepo wa miti hii ya asili, kwa maana ya inakusanya maji kutoka katika miti mbalimbali ya asili ambayo imekava eneo lote hili, na maji yanapita chini kwa chini, kijiografia tunaita water percolation, yanafika mpaka katika chanzo hiki, anatengeneza mpaka tunauona mto mkubwa sana, mto wa Ruvuma ambao unachukua maji yake kutoka vyanzo hivi na kwenda kuyamwaga katika bahari ya Hindi.
Ukiangalia maji ambayo tunakutana nayo ya Mto Ruvuma maeneo mengine ni tofauti na hivi hapa, kuamini kwamba hiki ndio chanzo cha Mto Ruvuma. Hiyo hali ikoje? Kwa nini maji hapa ni machache alafu maeneo mengine ni mengi zaidi?
Ni kawaida sana katika mito, kwanza kwa sababu ya chanzo. Chanzo huwa hakichukui maji mengi, ila kutoka katika chanzo mpaka mto unapoanza kufunga safari zake, maji yanakuwa yanaongezeka njiani kulingana na ule uoto ambao unaongezeka kulingana na safari inavyoongezeka. Ndio unaona katika chanzo tuna maji machache, lakini kadri yanavyoendelea, mto unavyoendelea kusogea mbele, maji yanaongezeka na inachukua eneo kubwa. Ni kawaida katika mito yenye chanzo asilia, hasa hususan mto wetu wa Matogoro.
Mto huu una faida gani kwa Mtanzania?
Mto huu una faida nyingi. Kwanza ni chanzo cha maji. Watu wa mkoa wa Ruvuma tunategemea maji kutoka katika chanzo hiki. Tuna shirika linalotoa huduma za maji katika mkoa wa Ruvuma hapa Songea, SOWASA, wana intakes kutoka katika chanzo hiki cha mto Ruvuma. Lakini pia huko unakoelekea katika kila sehemu unakopita inasaidia sana, hasa katika shughuli za nyumbani, watu wanapata maji ya kunywa na shughuli zote za nyumbani. Lakini pia kuna uvuvi unafanyika katika mto huu, watu wanavua samaki, wanatega, kuna mabwawa. Una faida nyingi sana. Lakini pia licha ya hiyo, faida kubwa mno ni shughuli nzima ya utalii. Watu wanakuja kutembelea kuona maajabu ya mto Ruvuma. Ukiangalia chanzo kama ulivyoona wewe umeshangazwa. Chanzo ni kidogo, lakini kadri unavyoendelea mto huu unakuwa. Ndivyo ilivyo.
Je, kuna mikoa mingine ambayo imenufaika kupitia Mto Ruvuma?
Ya, iko mikoa, tunao mkoa wa Lindi, tunao mkoa wa Mtwara. Yote hii inafaidika kulingana na uwepo wa mto, kulingana na uwepo wa mto Ruvuma. Unapita maeneo mengi sana. Hata wenzetu wa Msumbiji wanafaidika na huu mto.
Mumefanyaje ili kuweza kutunza chanzo hiki salama zaidi ili kiweze kuzidi kuwasaidia Watanzania?
Ya, tunashukuru. Juhudi zilizotumika kuhifadhi mto huu ni pamoja na uwepo wa hifadhi ya shirika la uhifadhi wa misitu kwa maana ya TFS ambayo iko chini ya serikali kuu, ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro kama waziri mwenye dhamana. Wameitambua Matogoro kama Matogoro Geopark kama sehemu muhimu kwa kuwa ina chanzo cha mto Ruvuma, wanahifadhi. Hiyo ni namba moja. Lakini pia tunao watu wa mazingira wanahifadhi mto huu, lakini pia tunao idara ya maji mkoa wa Ruvuma Wanatumika kiasi kikubwa sana kuhifadhi mto huu kwa sababu ndio chanzo wanachokitegemea hasa katika kupata maji kwenda kuwalisha wateja wakazi wa mkoa wa Ruvuma.
Mtazamaji wa Global TV Online, jina langu naitwa Steven Nchimbi, na hivyo ndivyo alivyoelezea mtaalamu katika chanzo hiki, kilianza vipi, kimenufaisha vipi Watanzania, mikoa mingapi ambayo imenufaika na kupitia chanzo hiki, lakini pia zipo nchi ambazo zimenufaika kama alivyoeleza mtaalam hapa. Ni kusihi kusubscribe, comment, kushare. Naitwa Steven Nchimbi, nipo Ruvuma katika chanzo hiki cha Mto Ruvu, wilaya ya Songea, ndipo mlima ulipo wa Matogoro ambapo ndo chanzo hiki kinapatikana. Endelea kufuatana nasi kwa matukio mbalimbali, usisahau kusubscribe.